Kampuni ya Watumishi Housing WHC imesaini makubaliano na benki za NMB, Azania, Exim na Bank of Africa ili kuwarahisishia watumishi wa umma kupata mikopo itakayowawezesha kununua nyumba bora. Akizungumza wakati wa kusaini makubaliano hayo, mkurugenzi mtendaji wa WHC Dr. Fred Msemwa amezipongeza benki hizo kukubali kusaini makubaliano hayo ambayo yatawezesha upatikanaji wa fedha kwa ajili ya kutekeleza mpango wa makazi bora kwa watumishi wa umma.
Mpango huu wa makazi kwa ajili ya watumishi wa umma umekuwa ukifanya kazi na benki zetu ambazo zimejitolea, mimi naweza nikasema, kwa sababu katika uwekezaji wa kawaida katika sekta ya benki kuna vitu vingi vinavyoangaliwa kabla benki haijatoa fedha. Na ukizingatia kwamba sisi ni waendelezaji wa miliki ambao ni wapya katika soko, ni kwamba kunakuwa na vitu vingi ambavyo havijulikani kuhusu Watumishi Housing. Kwa hiyo benki zimekubali pamoja na ubia wetu zimekubali kufanya kazi na sisi kwa kushirikiana na sisi katika kuhakikisha kwamba watumishi wa umma wanapata nyumba na kwa masharti ambayo ni nafuu kuliko masharti yaliyopo katika soko kwa sasa.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa benki ya Azania Andulile Mwakalyelye akizungumza kwa niaba ya wakurugenzi wa benki ambazo zimesaini mkataba huo, amesema wanaamini Watumishi Housing ni njia sahihi ya kuwawezesha watumishi wa umma kupata makazi bora.
Kama vyombo vya fedha ambavyo tunafanya kazi hapa Tanzania, tunaamini utaratibu huu wa Watumishi Housing ndiyo njia sahihi ya kuendeleza makazi Tanzania. Pia ni ndiyo njia sahihi ya ujenzi wa nyumba bora. Tuna tatizo la quality ya nyumba zetu, tunadhani hii ni hatua ya muhimu katika kuboresha makazi. Tunaamini pia kuwa ni njia sahihi ya kuwezesha watumishi kujipatia makazi bora wao wenyewe. Na kubwa zaidi la msingi, ni njia muhimu ya kukuza uchumi wa nchi. Sekta muhimu, sekta kubwa, na kwa ushirikiano huu tutachangia kiasi kikubwa katika hilo.
Naye naibu katibu mkuu wa Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi, Selasia Mayunga, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika makubaliano hayo, amezipongeza benki hizo huku akiwataka wakurugenzi kote nchini kuhakikisha wanatenga maeneo kwa ajili ya ujenzi wa nyumba za watumishi wa umma.
Hivyo basi hao watumishi wa umma kwa kupitia mpango huu wataweza kumiliki nyumba kwa kutumia hiyo mikopo, na hasa tukizingatia kwamba kwa mishahara hii ya watumishi wa umma kuweza kujijengea nyumba yake binafsi kutokana na mshahara wake inakuwa ni vigumu. Na ndiyo maana sasa kupitia huu mpango huu watumishi hao wa kawaida wenye vipato vya chini wanaweza sasa kumiliki nyumba kutokana na hii mikopo ambayo itatolewa na benki hizi ambazo leo tumekubaliana kuwa na huu utaratibu.
Kutoka Dar es Salaam, Anthony Komba, Global TV.